Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Taarifa tulizozipokea mapema hii leo asubuhi ni kuhusiana na malori mawili yaliyokuwa yamebeba bidhaa zinazodaiwa kuwa za magendo kuteketezwa mapema hii leo katika sehemu ya Damajale kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, hususan katika kaunti ya Garissa kule, na watu ambao awali ilidaiwa kuwa ni maafisa wa polisi. Kwa mengi zaidi mtazamaji, hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf. Bila shaka yuko katika gatuzi dogo la Dadaab, pale ni karibu sana na mpaka wa Somalia na Kenya katika kaunti ya Garissa. Labda kutufahamisha tu kwa watazamaji wetu taarifa hizi, je, mmeweza kuzithibitisha?
Asante sana mwenzangu Manzu. Tumerejea kutoka eneo la Damajale, sehemu ambapo tumejionea magari mawili aina ya lori ambapo limetiwa moto na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama. Kulingana na wenyeji ambao tulizungumza katika eneo hilo ambalo gari hilo limeweza kuteketezwa, ni kwamba watu ambao wamejifunga uso, watu ambao wamevalia sare za maafisa wa usalama na inakisiwa kuwa ni Special Forces, ndio inakisiwa kwamba wameweza kusimamisha gari hilo. Baada ya mazungumzo ya muda ambao ilichukua kama dakika 3-4 hivi, tunaarifiwa kwamba walipiga risasi tenki, ile tanki ya mafuta, kisha kuweza kuchukua mafuta na kupalilia yale mzigo au shehena ambalo gari hilo lilikuwa likibeba na kisha kupiga kiberiti. Muda mfupi baadaye tunaarifiwa kwamba waliweza kutoka hapo hatua kama chache hivi, kisha tena kuweza kuteketeza gari jingine, lakini hakuna haja ya kuandika na mate ili hali kuna wino hapa. Mbunge wa Dadaab ambaye tumeweza kusafiri naye kuelekea eneo hilo. Mheshimiwa, kwangu ilikuwa ni taarifa ya kushtua. Ulichojionea, una kauli yako ni yapi?
Hamza, nashukuru sana idhaa ya KTN. Kwanza vile tuliona matokeo ya ile yale yalifanyika ni mambo ya kusikitisha sana na kutisha kabisa, kwa sababu mali ya wananchi imechomwa na watu wanasema hawa ni special forces na wanapigana na Al-Shabaab. Na kawaida katika nchi hii tuko na katiba, tunajua officers wa serikali wanatakiwa wachunge maisha ya wananchi na mali ya wananchi. Lakini yale yalifanyika, magari mawili zikiwa zimebeba shehena, thamani ya kila gari inakisiwa milioni 13, iliteketezwa na hawa maofficers wakitumia risasi kutoboa ile tanki ya gari, kisha wakamimina hiyo petroli diesel, wakaweka kwa engine wakaichoma, pia wakaweka hiyo diesel kwa gari ya shehena iliyoko kwa gari, na hizo mali zote na gari ziliteketea. Gari la kwanza ilichoma mahali inaitwa Sheptaat, na ile ya pili ilichomwa mahali karibu kilomita 30 kutoka hiyo mahali, na pia hiyo gari ilikuwa imebeba mizigo shehena, na gari yenyewe iliteketea. Zaidi ya hayo, hawa maofficers walishika askari ya NPR, National Police Service, watatu, driver ya Probox, mwenye mali moja na mwingine mfanyabiashara, wakawashika na walipeleka hawa katika mahali isiyojulikana, na walitesa hawa watu kwa kutumia makamba na kushika watu na pliers kwa mdomo na pia kuchoma hawa na vitu kama hizo. Kwa hivyo hawa watu walifanya mambo tunaweza kusema ni kama terrorist wenyewe. Hii ni kama terrorist tunaweza kusema, lakini mimi ningesema hivi Hamza, hawa maofisa walifanya hivi, tunaambia wako sehemu hii yote kutoka Liboi mpaka Amuma mpaka huko Luo, lakini sisi tunashindwa kujua hawa maofficers wako kila mahali. Hakuna siku wanakutana na Al-Shabaab, na Al-Shabaab imekaribia Garissa. Sisi tunataka kujua kama hilo jambo tuko na serikali mbili, kwa sababu serikali ya hapa Dadaab mpaka Garissa County hakuna mtu anajua hiyo kazi wanafanya. Tukiuliza county commissioner, the county security team, the Dadaab Deputy County Commissioner na security team ya Dadaab, hakuna mtu anajua hawa watu wanafanya nini, hawaambii report, hawajulishi hawa jambo lolote, na hilo ni kama tuko na serikali mbili, kama ile tuko naye ya kawaida na kama hii serikali ingine. Sisi tunasema hawa watu ni kama wale wajambazi wanasumbua nchi hii, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja.
Hao maofisa wale walifanya kitendo wako hapa Kulan, mmoja wao anaitwa Jamal na wengine wako mahali inaitwa Wilmarer. Hawa watu tunataka washikwe na wapelekwe katika sheria, wapelekwe kotini, wawe waweze kusema kwa nini walifanya kitendo.
Asante sana. Labda wacha nizungumze na asante sana mheshimiwa kwa muda wako. Kwa maoni yako mheshimiwa, dakika moja tu.
Na asante Hamza. Leo tumetembelea kwenye ile mahali hiyo kisa imetokea na ni cha kuhuzunisha. Mali ya watu wa Kenya ilichomwa na hata hatujui ni nini. Unajua kitu ambayo kama umepata evidence ya kuwa hii ni contraband, ungevaa kuchukua, haingevaa au maafisa wa serikali wachukue hatua kwa mkono yao kupiga gari risasi, kuchoma hiyo mali ya wananchi ambayo huwa taxpayers. Tunasema maidara ya usalama wamepelekwa huko kulinda usalama ya wananchi na wanafaa kufanya kazi na wananchi. Sasa ile uhusiano ikikuwa mbaya kati ya wananchi na ofisa wa usalama, hata ile kupata information kutoka wahalifu itakuwa ngumu. Tunasema hiyo kwa Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa usalama, tunasema hiyo hatua ni mbaya na tunataka wachukue
Asante, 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 asante kwa muda wako.
hatua, yeah.
Tungeendelea sana lakini sababu ya muda na viongozi hao wanasema kwamba wataweza kukabiliana na hali hii kupitia sheria ili waliopoteza mali na pia magari hayo kuweza kuteketezwa waweze kupata haki. Manzu.
Asante sana Hamza, tunafahamu kwamba ni sehemu tete sana na hasa biashara za magendo hususan katika eneo hilo ni karibu sana na mpaka wa Kenya na Somalia. Nadhani maafisa usalama wako katika ile hali ya kudhibiti hali hiyo, hususan maafisa kutoka kile kitengo cha kupambana na masuala yanayohusiana na utozaji ushuru hapa nchini. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi na kutoka katika gatuzi dogo hilo la Dadaab pale kaunti ya Garissa, tunakwenda hadi katika kaunti ya Nandi ambako mwenyekiti wa haki, usawa na sheria katika bunge la Seneti Samson Cherargei sasa ananuia kuleta mswada katika bunge la Seneti ambao unaolenga kutathmini utendakazi wa magavana. Mtazamaji, haya yanajiri siku chache tu baada ya mahakama ya rufaa kushikilia uamuzi wa Jaji Grace Mumbi Ngugi kwamba kuwazuia magavana Ferdinand Waititu wa Kiambu, Moses Lenolkulal kutoka Samburu wanaokabiliwa na kesi za ufisadi kurejea afisini katika wakati kesi zao zinaendelea. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ili atupe tathmini fupi tu, ambaye nadhani Elvis uko na seneta hapo, labda tuelezee anajiandaa vipi kuwasilisha mswada huo.
Wakenya wengi hadi kwa kufikia sasa wamesalia na maswali mengi. Haya yanajiri siku chache kama ulivyosema kwamba mahakama ya rufaa tayari iliweza kuwazuia wale magavana kutoweza kuingia ofisini, hasa wengi wakiwa na shutuma zinazofungamanishwa na ufisadi. Basi ninajiunga na Seneta Cherargei ambaye anasema kwamba amenuia ama ni tayari ni mipango ambayo itakuwa kwenye bunge la Seneti, kuna yale marekebisho ambayo yatakuwa yanafanyiwa. Je, labda tupe tathmini kidogo kuhusiana na haya marekebisho yenyewe.
Asante sana Elvis. Nafikiri tumeona uamuzi wa mahakama ile inaitwa Ngugi ruling, ambaye sasa magavana wakisha fikishwa mahakamani kuhusiana na masuala ya ufisadi huwa wanaambiwa wasielekee katika ofisi za county ambazo ni gazetted. Na tumeona pia mahakama ya county, Court of Appeal juzi imesema kuwa haijatoa mamlaka ya ugavana ama hakuna ile absence ama vacancy, na inasema governor asielekee katika ofisi. Jambo ambalo tungependa kusema ni kuwa ni watu wawili ambao wako na executive decision. Mtu ya kwanza ni presidency na ya pili ni governor. Na ukiangalia, kwa sababu unanuia kuleta ile amendments kama mwenyekiti wa sheria katika bunge la Seneti, ukiangalia katika sehemu ya 308 of Nigerian Constitution inasema kuna immunity kwa president, deputy president na governor. Kwa nini? Kwa sababu wana make executive decisions. Na ukiona hiyo amendment nataka nilete nitupe immunity kwa presidency na tupe immunity kwa president wameshapewa katika katiba, tupe immunity katika governor ndio waweze kuwa katika function ile katika ofisi. Kwa sababu ukiona katika saa hii magavana wakiambiwa wasiende ofisini, we are killing devolution technically. Na hii imeleta changamoto na imaanishi hii amendment ambayo tunaleta, it does not preclude governors Wakuwe charged after wame leave office. But what we are doing is to avoid the ile service delivery katika kaunti zetu ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Na ya pili ni kuwa saa zingine kuna mahali na tumeona hizi zimetumika kuwa they can even use this for political expediency, political reasons. Kama gavana fulani hapendwi, wanaleta mambo ya ufisadi, unaambiwa usielekee kwa ofisi. Ya tatu, ukiona hizi cases ambazo ni corruption cases za magavana, hatujawahi pewa definite time kuwa baada ya miaka 2, miezi 6 hizo kesi zitashughulikiwa, zitaamuliwa. Mpaka sasa those are some of the challenges ambazo mahakama inatakana kushughulikia. Na ya mwisho, unaona hizi mahakama zetu wanaambiwa waharakishe kusikiza kesi ya ufisadi hasa za county, na ilihali hawajapewa pesa. Kwa mfano, Court of Appeal sahi are not sitting because of lack of resources. We are telling judiciary to fight corruption or to listen corrupt cases very fast, yet we do not give them the resources. And some of them are governors. Some of us, we don't condone corruption. But the fact that is that hii amendment wanataka tulete, wapewe immunity, wafanyie wananchi kazi. Baada kama kuna mtu amefanya mambo ya ufisadi ama civil criminal acts ama civil acts, they can be pursued after they have left office.
Lakini huoni kwamba magavana wakijua kwamba wana ile nguvu, wana ile immunity ambayo imesema, itawafanya waendelee kuendeleza haya mambo ambayo wengine wao wamekuwa wakifanya?
No, na sidhani, kwa sababu nimesema hii amendment yenye naleta, constitutional amendment, itakuwa ni ya immunity tu ukiwa katika ofisi. Kwa mfano, governor akiwa katika miaka 10 anapewa hiyo immunity, lakini kama kuna makosa alifanya ufisadi ama makosa mengine, anaweza fuatiliwa after amemaliza term yake katika ofisi. Just the way we give immunity to president and the deputy president for civil and criminal issues. And that is why Nigeria has used that jurisdiction has applied so that we don't kill devolution technically. Yeah.
Naam, naambia kidogo muda umetupa kisogo, labda ujumbe wako kuhusiana na msimu wa Krismasi, na leo tunaambia kwamba Charles Rubia ametangulia mbele ya haki.
Nafikiri nataka tu nitume risala za pole kwa familia ya Charles Rubia ambaye alikuwa meya kule Nairobi na alikuwa kiongozi ambaye alileta reforms ambaye ilikuwa ya democracy in the early 90s. Tunataka tuwaambie familia pole na tuwaambie Wakenya tuendelee kuiga viongozi ambao walijitolea namna hiyo kuleta maendeleo na uongozi katika taifa letu. Ya mwisho nataka ni waambie Wakenya wote na wapatie heri njema hasa wakati wa sikukuu na mwaka mpya, waweze kuwa salama na waweze kushare na the less fortunate, ili tunapoanza mwaka, najua saa hii kuna shida ya uchumi ni mbaya, lakini tunatarajia tunapoelekea 2020 tutaweza, uchumi inaweza kuendelea kuimarika.
Asante sana. Naam, Ali Manzu, huyo ni seneta wa kaunti ya Nandi Samson Kiprotich Cherargei akiainisha masala kadhaa hasa kuhusiana na marekebisho ya katiba, yale ambayo anasema kwamba wataipa kipaumbele hasa katika bunge la seneti. Alikadhalika ameweza kutoa ujumbe wake wa rambirambi kwa familia ya Charles Rubia na pamoja kwa kutakia Wakenya heri njema hasa kwenye msimu huu wa Krismasi. Manzu.
Asante sana ndugu yangu Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja tumeipokea kutoka katika kaunti ya Nandi kuhusiana na masuala ya siasa yanayoendelezwa katika bunge la kaunti. Mtazamaji, shukran za dhati kwa kupata fursa ya kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka kukutana nami tena mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Tuangazie taarifa ambazo tutakuwa tumezipa kipaumbele siku hii ya leo ya tarehe 23 ikiwa ni mwezi wa Disemba 2019. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.